Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Haya ni makombora mazito ambayo yameendelea kusikika na kurindima katika anga la Mashariki ya Kati, vita Marekani kwa kushirikiana na Israeli dhidi ya Irani, ambapo hapa leo Irani imefanya mashambulizi makubwa kabisa ya angani katika baadhi ya maeneo huko Mashariki ya Kati, ikilenga miji kadhaa ya Israeli ikiwemo mji wa Tel Aviv, Haifa. Lakini mbali na shambulizi hilo, pia Irani imefanya shambulizi kubwa kabisa katika moja ya uwanja wa ndege mkubwa kabisa wa kimataifa katika Falme za Kiarabu, yani UAE, ni katika uwanja wa ndege wa Fujairah. Ilikuwaje? Kwanza na kusalimu mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu uko salama ukiwa na afya iliyo njema, na wote bila shaka hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na kutupatia afya hii ambayo hivi leo tunakutana hapa kupeana taarifa, kujuzana taarifa kubwa kubwa na nyeti kutokea Mashariki ya Kati. Mimi naitwa Chifu Mkuu wa Itifaki na hapa ni Yuhoma TV. Salia nami hadi tamati. Nikuombe tu usiache kusubscribe kwa kugusa alama ya kengele ili kupata yale mengi na makubwa zaidi yanayojiri katika anga za kimataifa, hususan mzozo huu wa Irani na Marekani. Na taarifa kubwa hivi leo ni juu ya shambulizi kubwa ambalo limefanywa na Irani katika baadhi ya maeneo huko Mashariki ya Kati, ambapo Irani imeshambulia moja kati ya miji mikubwa kabisa ya Israel ikiwemo mji wa Tel Aviv, lakini pia na upande wa Haifa, ambapo moja kati ya video ambayo inaonekana hapa ni moja ya shambulizi kubwa ambalo limefanywa na jeshi la Irani, jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC, likilenga mji huu, ambapo video hii inajidhihirisha hapa katika shambulizi hili kubwa, ikiwa ni katika mwendelezo wa mashambulizi ya Irani iliyoapa kufanya katika mashambulizi yasiyo na kikomo, tit for tat. Vita vya Irani na Marekani vinazidi kuchukua hatua mpya kila kukicha, na hilo ni shambulizi ambalo Irani imeendelea kufanya katika mwendelezo wa mashambulizi yake dhidi ya Marekani kwa kushirikiana na Israeli. Ni mji wa Tel Aviv. Wakati mambo yakizidi kuwa si mambo huko Mashariki ya Kati, Irani imeendeleza pia mashambulizi, ambapo ripoti mpya ni kwamba Irani imetekeleza shambulizi kubwa kabisa katika moja ya miji ya Falme za Kiarabu, ambapo hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Fujairah umearifiwa kushambuliwa vikali na shambulizi la droni la jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC. Na hii ni video ambayo inaonyesha hali ya taharuki na hali ya sintofahamu ambayo imetanda katika moja ya uwanja huu wa kimataifa wa Falme za Kiarabu UAE kufuatia shambulizi hili la jeshi la Irani la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC, ambapo kwa mujibu wa taarifa kutokea jeshi la Irani ni kwamba uwanja huu wa ndege wa kimataifa ni moja kati ya viwanja vya ndege vya kimataifa vya Falme za Kiarabu ambavyo husafirisha wanajeshi na vikosi vya Marekani kuingilia Mashariki ya Kati katika maeneo hayo ili kuongeza nguvu ya mashambulizi ya kijeshi, vita baina ya Irani na Marekani. Ni video hiyo ambayo inaonyesha hali ilivyo mara baada ya shambulizi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa UAE pale Fujairah International Airport. Kufuatia mashambulizi makubwa ambayo yametekelezwa na kufanywa na jeshi la Irani la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC, Marekani imetoa kauli ya tahadhari juu ya mashambulizi yake yanayoendelea, ambapo mbali na hilo, kufungwa kwa mlango wa bahari wa Hormuz umeizua taharuki kubwa kwa mataifa ya Magharibi pamoja na Marekani, ambapo hivi leo Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amezungumzia juu ya kufungwaji wa mlango wa bahari wa Hormuz akisema kwamba Uingereza kwa kushirikiana na wadau wengine na washirika wa mataifa ya Magharibi itafanya juu chini kurejesha uhuru wa ufungwaji na udhibiti wa mlango wa bahari wa Hormuz, akionya kwamba kazi hiyo haitakuwa rahisi. Sasa kufuatia hilo, Rais wa Marekani Donald Trump amelizungumzia swala hilo la ufungwaji wa mlango wa bahari, ambapo yeye amesema Marekani huenda isihitaji hata kidogo kushiriki katika kulinda njia ya bahari ya Hormuz, akisema
To louse it up. So we are demanding that these countries come in and protect.
Marekani ina mafuta ya kutosha na hahitaji kujihusisha moja kwa moja na ufunguaji wa mlango huu wa bahari. Tuna mafuta mengi ya kutosha, na hivyo ni jukumu la mataifa mengine kuweza kutekeleza hili, na zinapaswa kusaidia kulinda njia hiyo muhimu ya usafirishaji wa meli duniani. Njia ya bahari ya Hormuz ni moja ya maeneo muhimu sana ulimwenguni kwa usafirishaji wa mafuta, ambapo sehemu kubwa ya mafuta ya kimataifa hupita katika eneo hilo.
But we also do it for some very good allies that we have.
Ni Rais wa Marekani Donald Trump akizungumzia suala la ufunguaji wa mlango wa bahari wa Hormuz, ambapo yeye ameripotiwa kujiondoa ama kujitoa katika mzozo huu, na hii inasemekana kwamba rais wa Marekani tayari ameanza kulegeza nguvu zake huko Irani, na akionekana wazi kwamba anaelekea kwenye kushindwa kwa kile ambacho Irani imeendeleza kukifanya katika vita hivi vya Irani na Marekani. Katika moja ya taarifa iliyozua sintofahamu na taharuki kubwa sana katika vyanzo mbalimbali vya habari vya kimataifa ni juu ya kauli ya Rais Trump akizungumzia swala la kuomba msaada katika vita vyake na Irani, swala ambalo limeibua maoni mengi sana na maswali mseto juu ya vita hivi vya Irani na Marekani, ambapo chanzo kikubwa anatajwa kuwa ni Marekani, Rais Donald Trump. Sasa Rais wa Marekani Donald Trump ameripotiwa kuomba msaada wa wazi kwa mataifa ya Magharibi, hasa mataifa ya Umoja wa Kujihami na Kura ya Turufu, yani NATO, ambapo Rais Donald Trump ameeleza dhamira yake ya wazi juu ya kuhitaji msaada wa kivita na kijeshi katika vita hivi vya Irani dhidi yake kwa kushirikiana moja kwa moja na Israel, ambapo Rais Donald Trump ameyaonya mataifa ya Magharibi juu ya ukimya wake ambao umeendelea kuonesha katika vita vya Irani na Marekani, akisema kwamba Marekani amekuwa akishiriki na kusaidia kwa karibu sana vita vinavyoendelea dhidi ya Ukraine na Urusi. Akiitoa kauli hiyo ya malalamiko, Rais Donald Trump amesema,
Like, as an example, in many cases, the NATO countries. We're always there for NATO. We're helping them with Ukraine. As many, it's got an ocean in between us.
bila shaka ulimwengu umekuwa ukishuhudia kile kinachoendelea, na ni rahisi tu kusema ya kwamba sisi tumekuwa tukichangia na kujitolea sana katika vita vyao vinavyoendelea, yaani vita vya Ukraine na Urusi, ambao umoja wote wa NATO na wao wote tumekuwa tukiwasaidia sana, lakini imekuwa sivyo kabisa kwa upande wao, na kila mtu anashuhudia tumekuwa wenyewe katika vita hivi dhidi yetu na Irani, na hii inaonyesha kabisa ni usaliti wa wazi.
Doesn't affect us, but we've helped them. It'd be interesting to see what country wouldn't help us with a very small endeavor, which is just keeping the strait open. That by comparison is small because Iran has very little firepower. Like, as an example, in many cases, the NATO countries, we're always there for NATO. We're helping them with Ukraine. It's got an ocean in between us. Doesn't affect us, but we've helped them.
Kama sisi tumeendelea kuwasaidia katika vita vyao na Ukraini, basi na wao wanapaswa kutusaidia pia, na sio kukaa kimya kana kwamba hawaoni ni nini ambacho kinaendelea dhidi yetu na Irani.
It'd be interesting to see what country wouldn't help us with a very small endeavor, which is just keeping the strait open. That by comparison is interesting to see what country wouldn't help us with a very small endeavor, which is just keeping the strait open. That by comparison is small because Iran has very little firepower left.
Naam, hii ni kauli ya Rais wa Marekani Donald Trump aliyoitoa mapema akizungumza na waandishi wa habari katika ndege yenye hadhi ya rais wa Marekani, yani Air Force One, ambapo Rais Donald Trump ametoa kauli hiyo ya kushindwa kabisa moja kwa moja akizungumza juu ya kuhitaji msaada katika vita vyake kati yake na Irani akishirikiana moja kwa moja na Israeli. Maoni na maswali yamekuwa mengi sana juu ya kauli hii ya rais wa Marekani Donald Trump, na hasa katika kipindi hiki ambacho Irani ameonekana kuwa mbele katika vita vyake dhidi ya Marekani na kuendelea kuishambulia Israeli na Marekani, na hasa kuharibu vikali miji mbalimbali mikubwa ya mataifa washirika wa Marekani katika Mashariki ya Kati, ikiwemo taifa la Israel, lakini pia na mataifa ya Umoja wa Falme za Kiarabu, yani UAE. Vita vya Irani na Marekani bado vinaendelea kuwa sehemu kubwa na sehemu mbaya na sehemu hatari Ambapo mpaka sasa, wakati yote hayo yakiendelea, licha ya kufungwa kwa mlango wa bahari wa Hormuz, athari kubwa za mashambulizi zimeendelea kuripotiwa katika maeneo mbalimbali ikigusa miji mikubwa ya mataifa ya Mashariki ya Kati. Katika taarifa ya kufungwa kwa mlango wa bahari wa Hormuz, Irani imezungumza na Wizara ya Mambo ya Nje ya Irani kupitia msemaji wa wizara hiyo ameweka wazi ya kwamba Irani haijafunga mlango wa bahari wa Hormuz, bali imeweka udhibiti wa meli kusonga na kusogea ndani ya mlango huo wa bahari. Ambapo msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Irani Ismail Baghaei amesema ukosefu wa usalama uliosababishwa na Marekani na Israeli umeifanya Irani kuimarisha usimamizi na udhibiti wa vyombo vinavyopita ama kuingia kwenye mlango wa bahari wa Hormuz. Ambapo Ismail Baghaei akizungumza hilo ameendelea kwa kusema, na hapa namnukuu, hakuna jimbo la pwani katika hali kama hiyo linaloweza kuruhusu meli na vyombo vya adui kusafiri kawaida tu ili kujiimarisha au kufanya vitendo vya ukatili. Mwisho wa nukuu. Akiendeleza taarifa yake hiyo na waandishi wa habari, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni wa Irani yani Ismail Baghaei amesema ya kwamba nchi ambazo hazikuhusika moja kwa moja katika mashambulizi ya kijeshi dhidi ya Irani zinaweza kupita katika njia panda kwa uratibu na kwa taratibu mahususi kwa ruhusa kutokea kwa vikosi vya jeshi la Irani, yaani walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC. Je, una maoni gani juu ya hili na vita vinavyoendelea kati ya Marekani, Israeli na Irani? Mimi naitwa Chifu Mkuu wa Itifaki na hii hapa ni Yuhoma TV. Subscribe kwa taarifa zaidi, nikutakie wakati mwema hadi wakati mwingine.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.